Okay, mimi Jonte Azimio miaka yote. Nataka kuambia William Samoei Ruto, na mimi ni the criticize wa Ruto number one. Ruto, nataka kukuambia hivi, Kenya si nyumba yako. Wewe William Samoei Ruto ulituambia mzuri sana that hii nchi has a shortage of fools. Na mimi tena kurudia kukuambia hivi, kufikia saa hii there are so many educated people in Kenya. Si lazima uchukue people in forms of Atwoli kuongoza wananchi. Si lazima uchukue people in forms of James Ongwae ati kuongoza wananchi. Saa hii umeenda umechukua mediocre mwingine huko Machakos anaitwa Sonko, unataka kumpea kazi. William Samoei Ruto, hii nchi Uhuru akikupea, alikuambia hivi, anakupea kisu lakini iko na side mbili, ya kulinda wananchi na ya kukata wananchi. William Samoei Ruto, usitukate na hiyo kisu ulipewa na William Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, wacha kuwa soft hivyo. Saa hii bado kuna jeshi wanakusikia. Saa hii bado kuna wana askari bado wanakusikia. Vile ulienda pale Kileleshwa, askari wakakimbia. Raila akiitisha maandamano, Uhuru Muigai Kenyatta, gari moja ibebe Raila na Uhuru Muigai Kenyatta. Gari yenye inafuata na expect kuona mtu anaitwa Matiang'i na Kibicho. Gari yenye inafuata namba 3 ndio nione watu kama wakina Jakoya, wakina Kioni, wakina Martha Karua, wakina Kalonzo. The reason why I'm speaking about Matiang'i, me I'm proposing like this. When it tukifika 2027, Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga, msiache mtu kama Matiang'i. Weka Matiang'i pale mbele anyoroshe hii nchi, manake Matiang'i ako na siri mingi sana vile William Samoei Ruto ameiba hii nchi. William Samoei Ruto, wewe ulituambia kwamba wewe, sisi hatuwezi zaa watoto wakuwe viongozi. Na shule wakati nilikuwa nasoma niliambiwa kwamba vijana ndio viongozi wa kesho. Kesho yetu ni siku gani yenye haijaifika? Kama kila kiongozi mnachagua is over 60. Kila kiongozi mnachagua ni ule mtu tayari ako na mali. Atwoli anapata mshahara ya COTU. Atwoli analipwa na World Chamber of Workers. Saa hii bado umemuongezea kazi, umpee mshahara. Au wananchi wa hapa chini watapata kazi lini? Are you rewarding the loyalist ama unajali wananchi? William Samoei Ruto, juu Chebukati alicheza na wewe mchezo, umeenda umetafuta bibi yake umempea kazi. Mimi pia niko na bibi alienda shule, muite na jue anatoka Mount Kenya, mpe muite umpe kazi. Na yeye wewe umeharibu Jubilee juu umetumia huyu mama anaitwa Sabina Chege na aka Kanini Koru kukuharibu Jubilee. Sisi tunataka kuzungumzia Uhuru Muigai Kenyatta. Kama unatusikiza, sisi watu wa Roysambu tunatambua Waihenya na Waihenya alikuwa Jubilee. Tunasema hivi, kama si sasa hamwezi tuita maandamano, sisi tutatoka tuende maandamano, manake tunajua mahali imetufikisha. Saa hii kusomesha mtoto ni kama saa hii kutafuta chakula, na chakula imekuwa bei kali. Manake William Samoei Ruto ulipandisha masomo, ukatoa help. Saa hii zile pesa zilikuwa zinakuja kwa shule kusaidia watoto, chakula nini, ziliondolewa. William Samoei Ruto, kama umeshindwa na hii kazi, ulikuwa unaambia Uhuru Kenyatta kwamba kama mmeshindwa mnipee hii nchi niiendeshe. Sisi nasi tunakwambia kama umeshindwa na hii nchi, pea Raila Amolo Odinga na ataiongoza mzuri sana. Maanake najua Raila Amolo Odinga, juzi ulidanganya ukiwa katika matanga ya Mukami. Wacha nikukumbushe, ulikusimama kwa matanga ya Mukami na ukasema kwamba unaenda huko ni Nyandarua kulonji barabara. Leo ni tarehe 24. William Samoei Ruto, ulisema utarudi Nyandarua, ukadanganya kwa matanga ya Mukami kwamba sijui barabara kutoka wapi kwenda wapi utarudi kuitengeneza, kwamba hospitali kutoka wapi kwenda wapi utarudi kutengeneza. William Samoei Ruto, ulidanganya watu ukapata kura. Wacha kudanganya watu, tayari umekalia kiti.
Sisi tunafuatilia serikali yako na tunajua mahali inaenda. Moses Kuria akiiba unamtetea. Wewe umepandisha tax, lakini Moses Kuria anaagiza mahindi, anaagiza mafuta, anapunguzia Mary Wambui, anamtolea tax. Sisi hawa mama mboga hana kampuni, mchoma mahindi wa hapa Githurai hana kampuni, wenye tutakuja tu apply kazi ya kuleta mafuta Kenya. Sisi turahisishe maisha kwamba tukienda tukishauza mahindi, tukienda supermarket tutapata unga inauzwa 100. Sasa tukitoka mjengo tutaingia pale supermarket na tupate unga iko chini, chumvi iko chini. Tangu siku za Kibaki, siku za Moi, siku za Kenyatta hatujaiona chumvi kipanda. William Samoei Ruto umepandisha hadi chumvi. Juzi huyu minister wako wa finance anatuambia kwamba tusikunywe sukari juu inaleta ugonjwa. Mimi nasimama hapa William Samoei Ruto, hakuna barua yoyote kutoka kwa daktari ambaye niandikia nisikunywe chai ya sukari. Sasa usituambie hapa kwamba tusitumie sukari. Kitu ingine, huyu Linturi alituambia kwamba tukule mchele tusikule ugali. Mimi nimelelewa na ugali na uji. Hii nguvu unaona niko nayo ya kuongea juu nilikuwa nakula ugali. Mchele nipelekea hao watu umeweka kwa serikali, hao unaitwa woria. Hao ndio umeweka kwa serikali na hao ndio unapenda. Kama unimpoti mchele, letea hao woria. Kitu ingine William Samoei Ruto, na nataka kuambia leo na utasema sijakwambia. Umeallow Duale amefungua mpaka huko side za Garissa. Ameallow Maalshababu waanze kuingia. William Samoei Ruto, chungana na Duale mzuri. Duale hawa utakuwa unashika, askari atakuwa anashika gari hapa, unasikia Oria anakuambia uliza Duale. Sisi tunataka kuambia William Samoei Ruto, hata Waluhya wamesoma, Kikuyu wamesoma, Wajaluo wamesoma. Si lazima kila mkubwa wa polisi unaweka muoria, mdogo yake unaweka oria, sijui wapi oria. Sisi William Samoei Ruto, huko hata mahali unapeleka kazi huko hawakupea kura sana. Angalia hao watu wa Mount Kenya wenye ulipikia chakula ukaweka mili za Shakahola wakakuimba miaka zote. William Samoei Ruto, umeharibia Wakamba hata colour yao. Wakamba walikuwa wanapenda colour ya yellow sana. Saa hii wakivaa hiyo colour ya yellow wakumbuke ni UDA, wanaitoa kabisa. William Samoei Ruto, kama umeshindwa na Kenya, toa hiyo kitu inaitwa yellow hapo kwa gari yako ya presidential. Toa Wakamba warudi kuvaa nguo zao ambao walikuwa wamependa colour ya yellow. We Muthama nakulaumu sana, uliuza colour yako kwa Ruto, hajai saidia hata Mkamba. Kama nani Mutua, Mutua si Mkamba. Na ukiangalia historia ya Mkamba, Mutua hajazaliwa Ukambani. Usidhani ulipea Mutua kazi ukadhani umepea Mkamba. Hujapea Mkamba. Mkamba wale ulikuwa umechagua, ulichagua Muthama. Muthama amefanya kazi gani? Wacha kupiganisha viongozi. Hata sasa unaenda kama Siaya, unachukua governor, unapiganisha na deputy. Hata sijui unaenda wapi, unachukua fulani hii serikali yako nilikuambia ni serikali ya machozi. Mtu akilia atakuja hapa. Kuna mama hapa amelia akasema school fees hana, mchukue umweke kwa serikali. Na sisi hapa pia sisi tunalia kwamba umepandisha unga. William Samoei Ruto, shukisha unga nisikuwe na machozi. Maanake Esther Passaris juzi alilia ukamchukua. William Samoei Ruto, si uachane na women rep ya Nairobi, ubaki na Omanga. Juu umezoea Omanga ako na kiuno kubwa. Sasa huyu Passaris na ni figure one, unataka kumpeleka wapi? Passaris hata akifungua server si kama ya Omanga. Wachana na Passaris. Passaris kwanza ni shosho. Chukua, baki na huyo Omanga wako juu bado ndio msichana. William Samoei Ruto, najua wewe umezoea hizi vitu za Wakale kukimbia. Sisi tunaenda polepole. Mluhya aendangi na haraka, Mluhya anataka polepole na umwambie. Nakumbuka William Samoei Ruto, Waluhya walikuwa wameweka gari pale Kakamega ya kusema Ruto tawe. Na bado saa hii tunasema Ruto tawe. Ruto tumekukataa na wewe si president wetu. Mimi natambua Raila Amolo Odinga Agwambo. Na natambua sana mama mmoja anaitwa Martha Wangari Karua. Martha Karua, sisi kama wanabunge wa Githurai, tafuta siku moja tukuambie vilio zetu.
Raila Amolo Odinga, ulikuwa unakuja Githurai unafukuzwa. Rudi Githurai tuone kama wenye wako na njaa watakupiga mawe. Manake mwenye ako na njaa hata kufukuza. Mwenye ako na njaa atakukaribisha. Sisi tulikuwa tunasema hivi, mkichagua William Samoei Ruto, hiyo ni kama kwenda kwa shetani. Manake saa hii hata vijana wa mama hawaendi kanisani. Juu akikumbuka mule mtu amekalia pale juu ndiye anaombea wa mama wetu. William Samoei Ruto, toa Mackenzie huko ndani, atoke atuambie ukweli. Enda pale Shakahola, allow Raila aende Shakahola, tutoe ukweli yenye iko Shakahola. Munabeba vijana zetu, munapeleka huko Shakahola, munawaua, munasema walikuwa wa kanisa ya Mackenzie. Wacha kuua kwa vijana wa huku Kenya.
Mkidanganya
Siku hizi unapata na kijana ati amepotea. Umetengeneza kitu inaitwa NIS. Umetengeneza intelligent wengi sana. Unakaa ukipiga story unaona jamaa amekaa nyuma. Anagather information, anakuletea, unaua vijana wetu. William Samoei Ruto, mimi ni kama huyo Jude Ruto. Mimi ni kama huyo kijana yako. William Samoei Ruto, wacha baba yangu pia yeye aone uzuri wa mtoto wake. Na kama si hivyo, tutakuramba hadi utoe chenye sisi tuko nayo. William Samoei Ruto, umeenda juzi France. Kwani umeenda na pesa ya mama yako? Si umeenda na tax yenye Wakenya wametoa hapa? Wacha kuleta umbwaki ni hapa bwana. Okay, mimi Jonte, Azimio miaka yote.
Cheza crash game ya Motobet na ujishindie mapesa. Andika www.motobet.com, create account, place bet na uanze kucheza. Vile kanapanda na pesa yako inapanda. Cash out before it crash, na hizo pesa zote ni zako. Motobet, more to win.
Hi guys, my name is Justina Syokau. Kama kawaida niliwaambia buy airtime across all networks. Ukiwa na line yako ya Safaricom, Telkom, Airtel, unaweza inunulia credit kupitia M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number unaweka 333322. Unaweka paybill number ya 333322 na unaweka account number, namba yako ya simu ambayo unataka kuiwekea credit, and then you put your PIN number. You put the amount and then PIN number. Tumia paybill ambayo inatokea pale Favored Mobile Agency. They have a paybill number which is making people have a easy time when they are buying credit.